Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani. Leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa katika sehemu ya 10 ya somo letu hili. Na katika hii sehemu yetu ya 10 itakuwa ni mwendelezo na ukamilifu wa somo letu la irabu, ambapo tulianza katika darasa zilizotangulia, ambapo tulisema maneno ya Kiarabu haya au herufi kuna irabu tatu, ambapo tukasema ya kwanza ni fatha, kisha ya pili ni kasra na ya tatu ni dhamma. Dhamma ndiyo iliyobakia katika irabu zetu, ambapo tutakuwa ndiyo somo letu la leo. Hii dhamma kama unavyoona hapa ni hii mkunjo huu, au ni hii herufi, au ni hili umbo unaonesha hapa juu. Hii dhamma kazi yake ni kama ilivyokuwa kazi ya u katika maneno ya Kiingereza, manake u tunasoma katika lugha ya Kiswahili tunasoma u. Hii dhamma kazi yake, mfano ukichukua baun ukaiongeza juu yake dhamma, hii ba inasomeka ni bu. Yani baada ya kuweka dhamma inakuwa inasomeka bu. Kama vile ilivyokuwa maneno ya Kiingereza, ukichukua herufi b ukaongeza na u unasoma bu. Kwa hiyo dhamma na u ni sawa sawa, kazi yao ni moja. Baada ya kufahamu hivyo kazi ya dhamma, sasa tuangalie herufi zetu hizi ambazo zimetiwa dhamma namna gani zinasomwa baada ya kuwekwa dhamma. Kama nilivyosema, narudia tena kusema dhamma kazi yake ni kama u. Kwa hiyo nitaanza kusoma hizi herufi ambazo zimetiwa dhamma, na wewe pia usome kama mimi, kisha baada ya hapo nitakupa maneno ambayo yamekusanya irabu zote tulizozisoma, kisha wewe utayasoma mwenyewe na utarekodi voice yako baada ya kuwa umeshaona unaweza kusoma vizuri, kisha utaituma katika grupu ili walimu waweze kusahihisha, na wale ambao hapo katika magrupu kama hivyo kawaida tunatumia katika namba yangu ya simu ya WhatsApp. Kwa tukiangalia hapo herufi yetu ya mwanzo ni alifun ambayo imewekwa dhamma. Kwa hiyo nitaanza kusoma kuanzia alif mpaka ya. Naanza. U, Bu, Tu, Thu, Ju, Hu, Khu, Du, Dhu, Ru, Zu, Su, Shu, Su, Dhu, Tu, Dhu, U, Ghu, Fu, Qu, Ku, Lu, Mu, Nu, Wu, Hu, U, Yu. Namna hiyo ndivyo zinavyosomwa herufi zikiwa zimewekwa dhamma. Namna hiyo ndivyo zinavyotamkwa. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida, hapo inayofuata hivi sasa kama unavyoona hapo mbele ni kazi ambayo unapewa wewe usome. Usome maneno hayo yaliyokuja katika hiyo picha unaona hapo, uyasome kwa ufasaha. Maneno ambayo yamekusanya irabu zetu tatu ambayo ni fatha ya mwanzo na kasra na dhamma. Kwa hiyo yasome maneno yao kwa ufasaha bila kukosea. Rejea mara nyingi, ukishaona tayari unasoma vizuri bila makosa, rekodi voice yako kisha itume katika grupu lako ili uweze kusahihishwa na mwalimu wako. Ama wale ambao hawapo katika magrupu, kama ilivyo kawaida, mtatuma kazi zenu, mazoezi yenu ili msahihishwe katika namba yangu ya simu ya WhatsApp kama mnavyoona ikipita hapo chini kila wakati. Mwisho kabisa nikwambie usisahau kusambaza darsa hizi. Kusambaza darsa hizi ili wafikie wengi katika Uislamu waweze kujua kusoma kitabu chao kitukufu ambacho kimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao wamepita darasa zilizotanguliwa kama unavyotaka, inshallah wanatakiwa urejee katika channel yangu ya Suudi Luheta, utazipata darasa yote kuanzia mwanzo mpaka tulipofika. Na ikiwa ndo mara kwa mwanzo umeingia katika channel hiyo ya Suudi Luheta katika YouTube, basi usisahau kusubscribe. Vile vile kama una maoni, ushauri, usiache kuacha sehemu kuandika chini ya sehemu ya comment, lakini usisahau kusambaza darasa hizi kwa watu wengine ili waweze kufaidika. Mimi ndugu yako Suudi Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.